Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Vijana wengi wana vipaji, wako mazingira kama yetu, lakini wana vipaji na wana uwezo mkubwa sana, ila hawajulikani. Pia mimi nina uchungu na vijana kama hao, nina watoto pia. Prince Love ni mtoto wangu ambaye Mungu amenipa. Kwa natamani kutokana na uimbaji wake Prince Love afike sehemu ambayo inahitajika. Unajua sadaka sio lazima utoe hela kanisani. Sadaka ni kuwawezesha hata vijana wetu wafike sehemu wanayotakiwa, kwa sababu ukiangalia vijana wengi sasa hivi wengi wako mitaani wanakaba watu, hawana ajira. Unaona eh? Tanzania viwanda sawa, hatujakataa, lakini unakuta viwanda kama kibao, tuna viwanda vingi sana, ila watoto wetu kupata nafasi viwandani inakuwa ni mtihani mkubwa sana. Unaona, sasa kijana kama huyu anapokuwa na ajira yake binafsi ambayo Mungu ameweka ndani yake, kwa mimi nina uchungu kwamba nikipata natamani afike sehemu fulani. Sio kwamba nina uwezo sana, ila nina connection za watu nitamuunganisha. Natamani Prince atoke hapa alipo afike sehemu fulani, sio Prince tu, kwa vijana wengi, kwa sababu mimi mwenyewe nina mtoto wangu anaitwa Henry Kalongola ambaye ana kipaji sana cha mpira, lakini hajaweza kutoka, kipaji chake kinaishia humu, lakini namwamini Mungu kwamba ipo siku atatoka.
Atatoka.
Kwa hiyo ndo maana namshika sana Prince Love ili atoke hapa alipo, asonge mbele.
Safi sana. Kitu kikubwa sana ni wamama wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo ama wanawake. Wewe kama mwanamke ambaye umeamua sasa kumshika huyu kijana kuhakikisha kwamba anazifikia ndoto zake, una nini cha kuwashauri watu wengine ama wadau ambao bado wako nyuma kwenye kuamini kwenye vipaji?
Mimi nawashauri kwamba unapomwona mtoto ana kipaji, kwa sababu watoto wanaonekana tangia utoto sana. Napenda kuwasia kina mama, tunajua huyu mtoto ni fundi seremala, huyu mtoto mchezaji mpira, huyu mtoto ni mwimbaji, huyu mtoto ni mpambaji, huyu mtoto ni mpishi. Kwa hiyo nawasia kina mama sana au wazazi wengi kwamba tusidharau vipaji vya watoto. Unaona, kwa hiyo mtoto anapokuwa na kipaji ukishamsoma, endeleza kile kipaji chake ili aweze kufikia lengo, ndoto zake, yani hivyo yani.
We mwenyewe unapenda mziki?
Napenda mziki kabisa.
Kabisa. Katika wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi Tanzania, hasa nizungumzie wa kike, Zuchu na Nandy, kwako wewe nani msanii bora?
Mimi wote ni watoto wangu, wote nawapenda.
Lakini ukiambiwa uchague mmoja tu, unamchagua nani kati yao?
Wote nawapenda.
Unaanza kunikataa mama.
Sikatai, Zuchu na Nandy wote wanafanya vizuri kwa kweli.
Kwa wanaume sasa, wasanii ambao wako mainstream, unahisi ni msanii gani ambaye wewe unaona huyu mimi kwangu ndo best?
Kwa kweli Tukuu Sound naipenda sana.
Nani?
Tukuu Sound naipenda sana.
Bendi.
Bendi ya Tukuu Sound naipenda sana. Sana sana.
Ni mtu ambaye anapenda pia muziki wa bendi.
Napenda sana muziki wa bendi. Sio unajua mimi ni mama wa zamani.
Kidogo
Sasa ukineta kule kidogo na kuja kwenye nani?
kwenye muziki ambao umekuwa ukaukuta.
Muziki Tukuu Sound naipenda sana, Msondo Ngoma naipenda sana. Na wadau wangu wanajua sana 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 sana.
Ndo muziki ambao safi sana. Kwa wale ambao ndo wanakutazama sasa hivi kupitia hizi channel zetu mbili, wanakufahamu kwa majina gani?
Bupe Mwakasege au Mama Kuku, Majinja Kuku Farm.
Au sio?
Yeah.
Kwanza anapo yataja niki Kikongo Kongo, au umewahi kukaa Kongo?
Sijai kukaa Kongo, nimekaa Zambia, Tanzania, Malawi nimetembelea tu, na Kenya nimetembelea tu.
Tembelea kibiashara.
Nilikuwa naenda tu kutembea.
Unaamua tu unaenda kula good time nini.
Yes.
Ile raha jipe mwenyewe, wewe ulikuwa unaitendea haki.
Ni kweli.
Safi sana, kitu kikubwa sana mamangu. Swali la mwisho ambalo napenda kukuuliza. Sasa umeamua kumchukua Prince Love, tutegemee utawachukua na wasanii wengine kutoka hapa Kibaha?
Nategemea nikipata support nitawachukua. Sio jicho langu kwa Prince Love tu. Prince Love, nani, jicho langu ni kwa watoto wengi ambao wana vipaji. Nikipata support, nikipata watu wa kunifadhili niwapelekee vijana wangu, nitawachukua wengi, sio mmoja tu.
Kwa tutegemee suni tutaona ukimiliki management, I mean kama recording label na vitu kama hivyo.
Ndio.
Suni mambo yanakaa hapa, unakuwa kama nani? Unaishi kuwa kama mwanamke gani ambaye anakuinspire sana kwenye mambo ya tasnia haswa ya muziki?
Yaani natamani niwe mwanamke mkubwa ambaye naweza nikasaidia. Yaani sipendi kumuona mtu ana shida, sio kwa wasanii tu wa Bongo Flava, pia hata kwa wachungaji. Kwa wachungaji huwa napenda kumuona mtu anapoanzisha huduma, yani ni msupport, natamani.
Ni mtu una wish kutoa.
Unaona? Na wish kutoa yani. Alafu tena sitaki kwamba eti mtu ambaye yuko juu. Natamani hata injili inapopigwa ya vijijini. Hata kijana anayeanza Bongo Flava wa vijijini yani ambao wako chini, ili Mungu aweze kufanya wainuke. Unajua Mungu anasema na watoa mavumbini na waleta juu, na waketisha na wakuu. Pia natamani hao wakuu Mungu anikutanishe nao ili watoto wetu waweze kutoka katika sanaa zao.
Safi sana. Neno moja kwa wasanii wa Kibaha wausie, mimi nakupa nafasi hii.
Mimi nawahusia wasanii wa Kibaha wawe na ushirikiano na umoja, kama hivi Prince Love yuko hapa. Yaani wamsupport, tuwe na vikao, tuwe na group la wasanii. Tukiona mwenzetu anafanya kitu tumsupport kwa michango yetu. Kwa sababu nadhani wasanii wengi wa Kibaha hawana wafadhili. Unaona, wafadhili wetu ni sisi wenyewe. Kwa wasanii tujifadhili sisi wenyewe. Hata kama kuna mwingine anatokea Dar es Salaam sehemu yoyote, akisikia kuna msanii mchango, kwa sababu sasa hivi ni utandawazi, vitu vingi viko mtandaoni. Kwamba akisoma aweze kusapoti ili kazi ya yule msanii aende mbele, tusiwe na roho za kwa nini. Tusapoti twende mbele, kwa sababu unapomfanyia mtu wema huwezi jua wewe Mungu atakufanyia nini. Kwa sababu bado ni vijana wadogo, wana vizazi, watakuwa na familia zao, huwezi kujua unamzaa mtoto aina gani. Utakapomsupport unasema wema ni akiba na ubaya ni akiba.
Kabisa.
Kwa mimi naomba waweke wema, wema ni akiba kwa sababu una matunda mazuri hivyo yani.
Mimi nikushukuru sana mama kwa muda wako.
Asante,
asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.